Yeah, mi ni mtu nakuanga na lines na siwork kwa salon. And so ikafika time nikaanza kujiuliza wako form 2 2 na kazi ni kwa abuse ma P2 2. Wengine at age of 35 kwa club za high five na melody za 18 till I die. Why lie? And so nikagundua team afisi ndo waliyekuwa kaa gatekeeper na ndo maana madem wanashika ball na hao sio magolkeeper. Kwa hii season ya magengeton viuno zimelegea kaa David De Gea ule goalkeeper wa Man U, na ndo maana wanashika ball. But nilikuwa na maswali kadhaa kwa life, wakakuja wakaniambia bro, Tulis, cheza chini. Wakanipeleka kwa mbogi fulani na vitu walikuwa wanatafuna ni zaidi ya mboga. Kitu walikuwa wakivuta ni zaidi ya hewa. Kitu walikuwa wakikunywa wakipewa ni zaidi ya maji. So mi nikamwambia nafanya agriculture but sijui story za weed. Unaenda kwa meeting nyingine unakuta maboi wamekutana na madem. Unapata mwingine anakuambia kama unanipenda lazima uniprovie. And so nikadiscover ina sound so stupid, wakina injuries zimekoziwa na arrows za Cupid. Yet kuna mwenye alidie for them pale msalabani free of charge. Kutokea hiyo day nikiwa primo na nikiwa high school, though kuna wenye wanaendanga high school wakiwa high juu inakaa cool. Kutokea hiyo time nikadecide hata nikiwa kampo zip nitafungua nikiwa tu kwa loo. Na wakinipea pressure sana nawaambia yes I do, juu bila ring ring hakuna ding ding. And so nika observe purity, hata kama purity ni jina ya dem. And so nikaokoka na God akawa faithful. Nikagundua janja nilijua tulishawalaza kwa cemetery pale Lang'ata, alafu sisi wenye tulitwa mafala saisi ndo mapastors hapa kwa altar. Wanafunzi kusoma ni poa but degree si evidence ya usmata. Wengi kwa maji wameloa kaa duster. So chagua kuishi ama kufa, chagua moja ukubali ama ukatae. Juu leo utacheka nao, kesho utalia solo. Na regret moyoni machozi, oh no. Heri heaven kuingia kaa nimeparara kuliko hell kuingia juu suti nimeng'ara. Mayouth, haina haja brag juu ya swag na ndani uko heartbroken, roho iko kwa wheelchair, eti mbili puff shada zimake your life better. Z, chagua Yesu na ata make your life better. Siku hizi wamevalisha dhambi suti na tai ndo mbele ya bin Adam ionekane kitu smarter, but haijalishi maridadi wa jeneza, ndani kuna maiti na ni sura isiyopendeza. So hope kila mtu akona zake tano akili, tumie inavyostahili. Njia ni mbili, nyembamba na pana, na option ni moja, so chagua moja. Haijalishi kama wewe ni gangster, rapstar, time ndo hii kabla ya giza rapture. Akubalishe kama Paul Damascus. Na kama una swali men, dare ask us. Juu kabla tuokoke kwa klabu walikuwa wakituwasha na kiwadada. Lakini siku hizi kwa church tumeokoka, tunainvitiwa na maashas mawadada. And that was my time. Keep keeping it real. I'm out.
Yo kijana, oh, nilikuwa nimesema sitaanzanga na yo, lakini iko sawa kabisa kabisa bana. Karibuni karibuni kwa Artistic Monday. Nimefurahia sana, niko na kijana yetu hapa hivi anaitwa, hebu kwanza jitambulishe.
Majina yenye iko nyuma ya ID ni Morris Ndungu.
Morris Ndungu. Safi safi kabisa. Tuko na Morris Ndungu hapa hivi, yeye ni spoken word artist. Uko ukitufuatilia kila Monday, vitu zitakuwa zinatoka hapa moro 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 moro. Morris bana, karibu kwa ofisi yetu.
Karibu. Asante, asante.
Ah, iko sawa. Aha, bana Morris, ulianzaje kufanya spoken word?
Mi naweza sema
Ama nini ilikumotivate ndio ukaanza kufanya spoken word?
kitu ilinimotivate ni niliona vile nyi mlikuwa mnachapa hii kitu. Wewe Seruro, Steve Mugi, kuna Vanessa.
Steve.
So tukakaa hivi na best yangu anaitwa Gidi, tukashangaa bana, ama jamaa, hii kitu bana wanachapa. So hata tunakumbuka siku ya kwanza kuichapa. So unajua sisi tunachapanga mostly kwa church.
Kwa church.
So kitu ya kwanza kuchapa, tulichapa kwa church mimi na Gidi.
Na kumbuka vizuri tulikuwa tumeandikiwa na Steve Mugi.
Steve.
So after hapo sasa tukaanza saa kuwa na ile kujiandikia saa kidogo kidogo tu, unajua ndio tunaanza. So ikabidi pole pole tu hivyo.
Hiyo iko fiti bana. Hata sisi tukianza pale hivyo tulikuwa tulianzia chini, lakini kugrow iko majamaa mko fiti kabisa, mko fiti kabisa. Alafu sasa hii safari unaionaje? Imekuwa ngumu ya usanii, rahisi?
Naweza sema imekuwa ngumu juu ukiangalia juu nimekuambia si tunachapanga mostly kwa church. So siku hizi nyinyi mlienda missing nyinyi wote, Gidi sijui ni maishu gani, shughuli sijui hapatikani. So unapata mimi ndio nimebaki.
Imebaki.
Sasa ile morale siku hizi hata kidogo tu imeanza kupungua.
Lakini tutarudi. Tutarudi ni tunapanga mikakati, tunapanga mikakati.
I hope so.
Sasa wewe like huu unaandika za church peke yake ama unaweza andika pia za huku hivi nje?
Sasa unajua vile nimekuambia si tunachapa church mostly. So hata kama ni kuandika za nje, but juu sasa za church sasa ndio unakuta umeandika mob.
Ni rare. Ngumu sana. Ndio mingi. Iko fiti, iko fiti. Though hata mimi nilikuwa naandika za church zilikuwa mingi. Za church zilikuwa mingi, lakini hata za huku nje ilikuwa tu kiasi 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 kiasi. Lakini Mungu anasaidia. Talanta Mungu anasaidia. Mungu anasaidia.
Ni hivyo.
So before tuchape kaingine kamoja tukimalizia hii segment yetu ya Artistic Monday. Bana, shout out kidogo, at least kama unaweza gotea wase wawili. Alafu by the way, msee anaweza kupata aje? Kama msee anaweza kuwa inspired na word yenye tumefanya leo, anaweza kupata aje? Alafu tuende kwa huyo mtoto mwingine wa mwisho tukimalizia.
Penye wanaweza mimi nipata, niko Facebook, Morris Ndung'u Rigwez.
Ndongorigwez.
Alafu niko pia IG but siko active sana huko.
Au uko active sana. Lakini bado unajiita aje IG?
Aje bado ni Morris Ndung'u.
Ah, ni Morris Ndung'u. Aya, wazi wazi. Shout out, shout out tukiendanga, shout out tukiendanga.
A shout out kwa Baba Dede. Huyo ni Gidi. Alafu kuna
Na huyo baba Dede tutamuita, tutamleta.
kina Seruro, kuna kina, kuna atakuja. Kuna huyo Steve, kina Waithaka, kuna Biko Chin. Marafiki ni wengi.
Marafiki ni wengi.
Kuna GWC.
Haya. Wazi wazi. Haya, bas.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, kuna mstari ulikuwa unamalizianga. Hii yako ilikuwanga moto. Sijui as long as mimi Sam niko under the sun.
Oh. Oh yeah, as long as mimi Sam niko under the sun, nimeamua nita sum up with some of my friends ili kufanya some sums hesabu. Hey, hey, we, the good times, the good times, eh?
Ilikuwanga Ilikuwa ikifika hapo
Lakini nitapiga man, sasa shughuli yenye nafanya bana siku hizi. Bwana, si ati niko busy sana, lakini kuna comeback ndafanya pale hivyo. Lazima tuwakilishe.
itakuwa moto.
Ai, lazima itakuwa moro. Ziko fiti?
Iko fiti.
Haya, wazi wazi. So nataka tuchape kaingine kamoja tukimalizia, alafu tufunge hii segment hey, ya Mungu. Segment yetu ya artistic Monday. Usikose kila Monday kukuwa hapa hivi ndani na sisi. Haya, wazi wazi.
Dear God, hii life imekuwa ngumu and I think ndo maana inanicheza cheza kaa tennis. God, bado mi nakudai kaa deni. Na si ukijaribu kila kitu bila God, Daddy alishadai ni vanity. So, mbona usiokoke leo? Make a choice. We're part of this fraternity. Tunajua born again Christians hawatokangi kwa maternity. Adui mpende, but mweke close mpaka ile time ata blink. Wacha watuite kondoo. Kwani hujasikia God is our shepherd? Life ni journey na ni kama gari zetu hazina side mirror. Wanasemanga baada ya dhiki ni faraja, lakini Mambo yetu kusahau kuwa kesho yaja, tunashughulika na ya kisasa, tunaacha katikati, tunasahau kuvuka daraja. Tunaishi leo, kesho tunakosa ladha, ladha ya matumaini. And so tunabaki na option ya kuchoma maini, angalau tubaki mtaani, ndo mtaani tuonekane sisi ni wa maana. Corona at its best, tukijipiga chest na kutaka kuonekana the best for nothing. Alafu sisi hao tunajitoa kwa hao. My youth, competition inatuweka pabaya. Na as always tunarudi back to square one na kustart all over. Tunakuwa blown over na inakuwa game over. Stay Taliban mpaka saa ngapi? Na kesho ya kesho tutakubali kutumika kufunika maovu, tutakubali kutumika kufunika corruption. Kisha jackpot ikishaingia tunavutika virahisi. Tuliza kuhusika, yani tu kutumika vibaya. So let be wise my guys, no more cries. Na kwa pamoja to rise, to disconnect from ties of lies. Our eyes were open to aim for the prize, which is the future. And that was my time. Keep keeping it real. I'm out.